Walipendana kwa dhati, walijawa na imani, Allah kawapa bahati, walivyoishi nyumbani, hata kwenye misikiti walikaa kwa amani bila ya mashtiti. Bora zama
Karibu kae. Karibu, karibu, karibu.
Vipi, mbona uko hapa vipi?
Hebu pose hapo Bruce, sasa Bruce. Bruce.
Vipi?
Safi kabisa.
Unajua mimi nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Nakutakiwa vipi?
Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Muislamu safi kabisa.
Sawa sawa.
Hivi ndivyo inavyotakiwa. Uislamu unapaswa kuwa hivi. Ushaelewa vizuri? Umeona? Inapaswa wewe upeleke dawa kwa Waislamu wote. Umeona kwamba Uislamu ni huu ni mmoja.
Sawa sawa.
Kitabu chetu ni hichi kimoja.
Kimoja.
Mtume wetu ni huu mmoja.
Mmoja.
Uislamu wa enzi zile tofauti na sasa.
Sawa sawa.
Uislamu wa sasa unapaswa tupendane.
Sawa sawa.
Sawa? Sawa? Eh?
Kabisa.
Sawa? Eh?
Uko sahihi? Eh?
Sawa eh? Eh? Sawa.
Vipi shehe?
Leo lakini jamani, tumebakia kubisha imani za midomoni, tumeona inatosha. Tofauti na wa sasa wamepita waumini, ni wazuri mno hasa zama zile wa zamani. Tofauti na wa sasa wamepita waumini, ni wazuri mno hasa. Waumini wa zama zile walikuwa ajabu kupigiza na kelele.
Mwanangu, unajua ile mtu akaa mtaa kati pale?
Dem gani huyo?
Si yule pale kwa mzee Juma pale.
Ah, shampata mwanangu eh.
Alinisumbua sana. Sasa jana kitu chenyewe kwenye nyavu.
Mbaya mno.
Alafu sio kuwa demu anaweza. Si unajua
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Namba tasa, nini kitu tunachokiongea ndugu yangu?
Kwani ina maana unajua ninachokiongea?
Unaye bwana, unaye huyu. Inaelekea kumbe jana umefanya zinaa, afu leo umekuja kujisifu hapa. Kumbuka tayari Mwenyezi Mungu ameshasema yoyote atakayefanya dhambi huku anacheka basi ataingia motoni, ni hali analia.
Wewe tangu ingie kwa Mazuna anajifanya shehe. Wampita mashehe wangapi wewe?
Hapana, usiwaseme wale, hakika alikuwepo mitume, walikuwepo maimamu kwa niaba ya kutukumbusha na wale wamekuja kwa niaba ya kutukumbusha.
Ewala, ewala, ewala ndugu yangu. Upo sahihi.
Huyu naye katokea wapi?
Ah, usichizi tu huyu.
Kwa maneno unawaambia hawa vijana, wewe upo sahihi.
Haswa.
Isipokuwa tu kiburi chao tu hawaelewi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yuhibbu al-jahra bisu. Unajua amesema nini Mwenyezi Mungu?
Naam.
Amesema ya kwamba anamchukia yule ambaye amefanya dhambi kwa dhahiri. Sasa hawa wamefanya dhambi kwa dhahiri, alafu wanafanya jisifu, wanaifanya majemedari wenyewe. Ili uone kama wamefanya dhambi?
Kwa inamaanisha nifanye dhambi kwa kujificha ficha, si unajua?
Hapana, sina maana hiyo. Na maana ya kwamba wewe sawa sawa umechukua tofali la kilo 1 umeweka kwenye mzani. Alafu ukachukua tofali la pili ukaweka tena kwenye mzani juu yake, inakuwa kilo ngapi?
Kilo 2.
Ndio ulichokifanya wewe sasa. Maana umefanya dhambi alafu ukazidisha dhambi nyingine. Si umenielewa?
Allahu Akbar.
Kama naweza kukuelewa.
Hilo ndio kosa lako. Lakini kama umefanya dhambi, ibidi ukae kimya tu na dhambi yako. Japokuwa ulipata dhambi, hata ulifanya manake sio sahihi, lakini hapo umeongeza lingine. Kwa hiyo ndugu yangu, hawa waendelee kuwapa darsa. Tena umenifurahisha sana wewe kijana. Umenifurahisha tena, sijadhania kabisa kama unaweza kuambia vitu kama hivyo ama bwana.
Hawa bwana uwape mafundisho yaliyokuwa mema mpaka waelewe. Kwa hiyo bwana, mimi nafanya safari.
Sahihi kabisa.
Ah, shika na chupa bwana, ukapate riziki mbele.
Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana. Tutaonana mwaka mwingine bwana.
Inshallah.
Maana katika kutafuta riziki ya watoto.
Waumini wa zama zile walikuwa ajabu, kupigiza na kelele waliona tabu. Kweli dhahabu cha kale, wema wetu wa kitabu, leo twamwaga mchele, mambo yetu ya aibu. Kweli dhahabu cha kale, wema wetu wa kitabu, leo twamwaga mchele. Waislamu wa zamani walipendana kwa dhati, walijawa na imani, Allah kawapa bahati, walivyoishi nyumbani hata kwenye misikiti walikaa kwa amani bila ya mashtiti. Bora zama za zamani, leo Waislamu wa zamani walipendana kwa dhati, walijawa na imani, Allah kawapa bahati, walivyoishi nyumbani hata kwenye misikiti walikaa kwa amani bila ya mashtiti. Bora zama za zamani, leo kheri zimekwisha, walimu hofu manani kwa upeo wa kutisha. Leo lakini jamani, tumebakia kubisha imani za midomoni, tumeona ina. Waislamu wa zamani walipendana kwa dhati, walijawa na imani, Allah
Kuongoza hapa kwa sababu yule ujana kaweka mbele.
Kwa kivipi hapo kigezo gani?
Si unaona mambo yake yale ya kidini, dini hatakiwi mtu namna ile. Afadhali wewe tukuchague wewe kijana, wewe rafiki yake, lakini na wewe vile vile una mambo ya kisharobaro vile vile wewe.
Sasa ulijuaje kama mimi ni
Tunakuona tu, manake wewe unamfatafata sana yule mambo yako kumuigiza yule.
Ile sio Uislamu, tufanye Uislamu.
Lakini sisi tunaonelea bora kukuchagua wewe kuliko yule mzee.
Naam.
Ni wasii tu ndugu zangu, kwa kile ambacho mnachokifanya hapa si sahihi katika dini yetu.
Uislamu, kwa sababu mara nyingi sisi Waislamu tunafata yale ambayo yaliyoandikwa katika kitabu cha Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo basi ni vibaya sana kwa Muislamu, ni vibaya sana kumteta mtu ambaye hayupo katika eneo hili ama kumzungumzia mabaya yake, awe mzuri au vipi, lakini ni vibaya sana kumzungumzia, kumteta.
Sadakta.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nimekuta mnamzungumzia mtu ambaye hayupo, ni Muislamu mwenzetu. Kwa hiyo ni kitu kimoja kibaya sana mlichokifanya.
Je, hata kama kiongozi huyu anakuwa hafai, hatufai kweli kweli, anajulikana hafai.
Hata kama hafai, basi tusimtete, tumuite, tumwambie kwamba hiki na hiki hakifai, lakini sio kumsengenya kipindi ambacho naam.
Sisi hapa tunapozungumza huyu kwa kuwa rafiki yake kipenzi, najua utamfikia ujumbe hili neno unasemaje?
Lilokuwa katika usahihi kabisa ya kwamba mlitakiwa mfanye hivi. Kama huyu mtu hafai katika swala zima la uimamu, imeonekana kabisa mlikaa mkafikiria mkapanga kwa ujumla wenu kwamba huyu mtu hatufai.
Ndio. Ndio.
Mlitakiwa mumuite.
Ndio.
Ushanielewa eh? Mumuite au mfike katika yale ambayo katika msingi wa sheria katika msikiti wenu. Bwana, sisi huyu mtu hatumtaki. Kwa hiyo mnaweza mkamuondoa kwa staili hiyo, lakini si kumteta. Inakuwa ni kitu kimoja kibaya sana katika dini yetu ya Kiislamu.
Lakini kwa kuwa huyu rafiki yake ujumbe huu si utamfikia kwa kupitia huyu?
Sawa, unaweza kumfikia, lakini kwamba kinachotakiwa nyinyi mkifanye, labda mumtume huyu mtu ambaye ni rafiki yake. Si rafiki yake kipenzi mmesema, basi mnaweza mkampa ujumbe huyu mkampelekea salamu kuliko kumteta aliyakuwa yeye hayupo katika eneo hili.
Kipenzi. Sasa hizi wewe kwa kuwa pamoja na kijana ni ndio vijana ambao watu ni wenye busara kama nyinyi, sio kama huyo kiongozi wetu hana maana, mtu mzima anakuzaa wewe lakini hana maana huyo.
Naam. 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 Sawa sawa kabisa.
Unaona bwana, angekuwa na busara kama wewe, ilikuwa mambo yetu yanakwenda vizuri.
Naam. Naam.
Asante sana, nashukuru tumepata mwongozo mzuri wa kidini.
Asante sana, asante sana. Lakini kingine cha kuongezea kwamba Waislamu tupendane, kwa sababu tukiangalia Waislamu wa zama hizi tumekuwa tunachukiana sana, mambo yasiyofaa tunayafanya, tunachukiana.
Sawa.
Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tupendane na tushirikiane kwa kila hali kama Waislamu wa zamani, zama zile.
Ndio. Ndio. Sawa, basi na nyinyi vijana mkitupitia mnatupa wazi kama huu ili labda wengine na sisi tunaweza kupata kukunjuka kidogo uso.
Shukrani. Basi shukrani. Shukrani.